Ikiwa ni Ijumaa fulani hivi, Ijumaa yenye majonzi kwa Watanzania. Hii ni baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania mwaka 1985 hadi mwaka 1995, lakini pia alikuwa rais wa Zanzibar mwaka 1984, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Kimsingi ni siku ngumu sana kwa Watanzania baada ya kumpoteza kiongozi shujaa namna hii. Lakini moja kati ya wasanii ambao wamekuwa sharp sana, wako active sana katika kuhakikisha kwamba wanaweka kuwaenzi wale viongozi ambao tunawapoteza vizuri, ni pamoja na Peter Msechu. Peter Msechu bwana amekuwa akishangaza baadhi ya Watanzania ama tumekuwa tukimshangaa. Hii ni kutokana na ule uharaka ama ushapu wa kuachia ngoma za kuwaenzi wale wapendwa wetu ambao tunawapoteza. Sasa Peter Msechu ameachia ngoma mpya ya kumwenzi mpendwa wetu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambayo inaitwa Lala Salama Mwinyi. Ukitazama hivi sasa masaa matano sita hivi akiwa amepita, ikiwa na watazamaji 5.2K views mpaka hivi sasa. Na ukizingatia pia kifo cha Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi kimeongozana na kifo cha Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye tumetoka pia kumpumzisha siku zilizopita, si siku nyingi sana, ambapo pia Peter Msechu aliachia ngoma ambayo iliitwa Pumzika Salama Lowassa, ina wiki mbili mpaka hivi sasa ukiitazama. So ni kwa design fulani Peter Msechu amekuwa ni msanii fulani ambaye yuko active, na sio hao tu, lakini pia kama unakumbuka aliwahi kuachia ngoma ya mpendwa wetu hayati John Pombe Magufuli ambayo ilikuwa inaitwa Umetuacha Imara, na miaka miwili hivi sasa. Baada ya kifo cha Mheshimiwa Edward Lowassa aliachia ngoma na ilikuwa ni kwa haraka sana, na jambo ambalo lilifanya waandishi wa habari wamsogelee na kumuuliza vipi na kuaje, ambapo alijibu kwamba wakati jambo kama hilo linatokea yeye alikuwa studio. Sasa sijui na ngoma hii pia ya Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Peter Msechu alikuwa katika mazingira gani, lakini ni mtu ambaye amekuwa akimake wonders, akileta maajabu, akitushangaza baada ya kuachia ngoma kwa uharaka sana. Sasa comment ni nyingi sana ukienda pale YouTube katika channel yake katika wimbo huu mpya wa Lala Salama Mwinyi. Watu wengine wanashangaa hivi anawezaje kufanya hivyo, wengine wanashukuru kwa icon mpya ambayo amekuja nayo hivi sasa, kwa sababu unaambiwa sanaa ni ubunifu. So Peter Msechu amekuwa na ubunifu wa namna hiyo wa kuhakikisha kwamba tunapata zile nyimbo za kuwaenzi wapendwa wetu. Sasa mimi ni Tifa TK, unaweza pia kupata nafasi ya kwenda kusikiliza ile ngoma ya Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambayo mle ndani Peter Msechu ameanza mwanzoni, ikiwa imeanza sauti ya Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi akiwa anazungumza kwamba maisha ni hadithi. Sasa ukiangalia ile content, ukisikiliza ile content vizuri, unakuja kugundua vile Peter Msechu ambavyo anaelezea hadithi ya maisha ya Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Sasa ukipata nafasi si vibaya sana ukaenda kuisikiliza. Asante, mimi ni Tifa TK, I'm out.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.